Tumia nafasi kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake yote ya awamu ya sita, bila kusahau Chama cha Mapinduzi CCM kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kama tunavyoona barabara wameshachimba, wanaendelea kuifungua, na niwahakikishie wananchi wa kata Ibumi na Wanaludewa wote kwamba malengo yetu iweze kufika darajani ili vifaa kwa ajili ya ujenzi wa daraja fedha zitakazopatikana viwe rahisi kupeleka, kwa sababu michoro yote ya daraja imeisha kamilika na mimi nimeshaipeleka huko TAMISEMI na TARURA makao makuu. Sasa wanatafuta fedha. Michoro hii inaonyesha kwamba daraja linahitaji kiasi cha shilingi bilioni 2.9, bilioni 2 na milioni 900. Mwaka jana serikali ilikuwa imetoa shilingi milioni 200 ambayo ipo tayari kwa ajili ya kuanzia ujenzi wa daraja. Lakini sasa kama daraja atapewa mkandarasi, milioni 200 hazitoshi kuweza kutangaza kazi. Itakiwa angalau wawe hata na bilioni 1 waweze kuanza kutangaza kazi. Lakini kitendo cha kufanikiwa kupima udongo, kuandaa michoro ya daraja nayo ni hatua kubwa, na kuandaa ile mchanganuo wa gharama BOQ, Bill of Quantities, ni hatua kubwa sana katika kufanikisha jitihada za kupata fedha. Mimi nitaendelea kuisemea serikalini, na kimsingi nimeshasambaza hilo andiko maeneo mbalimbali ili tuweze kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja la mto Ruhuhu. Sasa ili kutofautisha jina la Ruhuhu ile ya kijiji cha Kipingu inayounganisha na mkoa wa Ruvuma wilaya Nyasa, hapa wameita Igugu. Lakini vile vile na mawasiliano ya karibu sana na mbunge Mheshimiwa Benaya Kapinga, mbunge wa Mbinga, jimbo la Mbinga vijijini. Tunashirikiana na yeye barabara iweze kutoka kule kwake ifike darajani, na sisi itoke hapa ifike kule. Likijengwa daraja basi wananchi waweze kutoka Ludewa kutumia barabara hii, kwa sababu kuzunguka Njombe kutoka Ludewa hadi Njombe masaa 3, kutoka Njombe mpaka Songea masaa 3.5 hadi 4. Kwa kule ni masaa 7, lakini hapa kupita hii ni masaa 4 tu. Lakini vile vile kijiji cha Masimavalafu kuna migodi huko ya makaa ya mawe, na bandari inayotumika sana kusafirisha makaa ya mawe kupeleka nchi mbalimbali duniani ni bandari ya Mtwara. Kwa hiyo inaweza ikatumika vile vile kama njia ya mkato kuweza kusafirisha mkaa wa mawe kupeleka Mtwara, bandari ya Mtwara.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuliona hili ili wananchi wa Ibumi wapate huduma ya barabara muhimu kwa ajili ya kusafirisha mazao mbalimbali. Huko bondeni kuna mto mkubwa na kuna eneo kubwa linafaa kwa ajili ya kilimo cha mpunga, ufuta na vitu vingine na mahindi. Kwa hiyo barabara hii ni muhimu sana, na tunamuendelea kumwomba Rais na waziri anayehusika wa sekta ya miundombinu. Tuna shida ya daraja pale mtoni. Baada ya barabara hii kukamilika, daraja pale mtoni limeshacholewa michoro tayari. Tunaomba pia tupate ili daraja lijengwe liweze kurahisisha usafiri kwa wakazi wa kijiji cha Ibumi, Masimabalafu na wenzetu wa ng'ambo Ntumbandosi.
Hichi kipande cha barabara ambacho tunakifungua chenyewe kinagharimu shilingi milioni 127, ambapo tumepita kule mwanzoni tumeona wameshaanza kufanya site clearance ambao ni usafi wa kawaida. Baadaye itakuja kupita grader kwa ajili ya kufanya formation ambayo ni kuunda tuta, lakini kuna kipande ambacho kilikuwa kikorofi ambacho hiki tumekikata, kitaalamu tunaita cut to spoil, ambayo hadi sasa hii eneo ambayo nimekatwa ni karibu kilomita 1 na mita 600 mpaka hapa ambapo hii mashine inaendelea na kazi kwa siku ya leo. Na pamoja na hayo, baada ya kukata hichi kipande, itakuja grader itaunda tuta ili kuleta muonekano wa kawaida wa barabara ambao tumeuzoea, ili kuweza kufanikisha shughuli za maendeleo ziweze kuendelea kama kawaida.
Kimsingi ni kwamba hii barabara ina manufaa mengi, licha ya kwamba kuna madini huku mtoni, kuna kilimo cha umwagiliaji Lakini pia naamini barabara ya mkato shortcut, kwa maana ya kwenda Peramiho rufaa, kama wagonjwa kutoka Ludewa baada ya kupita Njombe wanakatisha hii hapa Peramiho, wanafika kwa wakati. Kwa nafikiri tunashukuru sana kwa hayo yote serikali kutuunga mkono kwa kutupanulia hii barabara ili wananchi pia waweze kwenda kujiongezea kipato na usafiri kwa urahisi kufika mkoa jirani, mkoa wa Ruvuma.
Tunafurahi kuona kwamba hii barabara kama itakuwa imefanikiwa kutobolewa au kuchimbwa vizuri na kuunganisha daraja yetu ya mto huu, basi italeta mafanikio makubwa, kwa sababu huku ndiko ambako tunapata tija ya mazao ya mpunga, lakini pia ufuta unakubali sana huku. Lakini pia watafiti wa madini wameona kwamba huku kuna uwezekano kabisa wa kupatikana madini mbalimbali. Shida ilikuwa ni barabara, lakini baada ya barabara hii kutoboka au kuchimbwa na kuweza kupita usafiri vizuri, basi utaweza kuleta mafanikio makubwa ya hizo shughuli zote. Lakini wananchi walikuwa wanashindwa kusafirisha mazao yao kwa njia ya trekta, magari, walikuwa wanafanikisha kwa kutumia punda na kutumia pikipiki. Lakini sasa hivi najua kwamba watakuwa wanasafirisha kwa kupitia magari na trekta.
Tuna faida nyingi kupitia hii barabara, na tuna kilimo cha mpunga kuna bonde la kilimo cha umwagiliaji ya mpunga, na tunalima mpunga huko. Tulikuwa tunashindwa kusafirisha kutoka sehemu ya kilimo na kufikisha kijijini, tulikuwa tunatumia punda. Lakini kwa saizi tunashukuru sana kwa barabara hii, tunaweza tukasafirisha mazao yetu toka sehemu ya kilimo mpaka kufika kijijini. Pia ni kama jirani ndugu zetu wa wilaya ya Mbinga, na mtu wa wilaya ya Ludewa anaweza kafika Songea kwa siku moja na kwa masaa machache.
Tunashukuru barabara hii kwa kutufungulia usafiri, mawasiliano kwenda ng'ambo huko Ruvuma. Tunashukuru sana kwa kutusaidia kilimo, kubeba mizigo tunabeba kichwani hivi kama unavyoangalia, kutembea kwa miguu tunachoka. Tunashukuru sana na mheshimiwa mbunge aliyetuletea hii barabara, asante sana.
Na hii barabara inayotengenezwa kwenda Ruhuhu inatusaidia. Tuna kilimo cha mpunga mtoni huko, barabara ilikuwa hamna, na pia kilimo cha mahindi na maharage. Pia itatusaidia kuungana kati ya Ludewa na Songea. Napenda kushukuru kwa kutusaidia wakulima wa Ibumi. Na Ibumi tulikuwa mbali sana, na rais hawezi kujua kuna kijiji fulani kinaitwa Ibumi, hawezi kujua. Ila tunamshukuru kwa kutusaidia pamoja na mbunge wetu kutusaidia kutuwezesha hii barabara.
Sisi huku ni wakulima. Hii daraja ikijengwa pale na hii barabara ikichimbwa inatupa urahisi sana sisi hata kufanya biashara na mkoa jirani, mkoa wa Songea. Pia umuhimu wa hii barabara, kuna hospitali kubwa ipo kule ya Peramiho. Mara tukipata shida ya magonjwa yatusaidia sana wagonjwa wetu kuwatoa hapa na kuwapeleka kwenye hospitali ya rufaa ya Peramiho.